Oye! Wazee, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa ni wengi, lakini kwa niaba yenu wote niseme waheshimiwa wote nimetambua uwepo wenu. Kwanza nimkaribishe partner wa Paskali. Huyu anaitwa Kingaru. Sasa sijui Kingaru wa Matombo au wa Kinole, aseme kidogo, alafu na mimi niseme mawili, tumwite mwenyewe Paskali tuje tuombe kura. Sawa?
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka makao makuu, wilaya mbalimbali, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Hassan Kingalo. Ni miongoni mwa wagombea tuliogombea kwenye kura za maoni. Nilishika nafasi ya pili, tulipishana kidogo na ndugu yangu Pascal. Lakini kwenye chama chetu kuna utaratibu, kuna kura za maoni, lakini pia kuna uteuzi. Halmashauri kuu ya mkoa imemteua Pascal Leonard Nyamala kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana wakazi wa Majohe, dakika ni chache, nilikuwa na mengi ya kusema lakini muda hauruhusu. Niwaombe sana wakazi wa Majohe, kwa umoja wetu twende kesho kwa pamoja asubuhi kabisa tukampigie kura Pascal Leonard Nyamala, tukakipigia kura Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kupata maendeleo kwenye kata yetu kwa kuchagua upinzani. Ndugu zangu, niwakumbushe kidogo, 2015 kuna makosa watu wa Majohe tuliyafanya. Mimi nikiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, wana Majohe tulikwenda kuwachagua watu wa upinzani. Mwisho wa siku tulikaa miaka 5 bila maendeleo. Wilaya ya Ilala ina kata 36. Kata zote zina barabara za lami kasoro kata ya Majohe. Lakini chanzo chake ni makosa tuliyoyafanya sisi 2015. Kwa hiyo twende tukamweke Pascal diwani wa Chama cha Mapinduzi akashirikiane na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais na viongozi wetu wengine, tukapate barabara za lami kwenye kata ya Majohe. Ndugu zangu, kata ya Majohe, nimalizie kwa dakika moja. Tuna barabara kuu tatu, nimuombe ndugu yangu, mdogo wangu, kaka yangu Pascal akazisimamie. Sisi sote hapa tulipambana kwenye nafasi ile tukitaka kuleta maendeleo kwenye kata yetu, na yeye akiwa mmoja wapo. Aende akasimamie kata yetu ya kutoka Pugu Sekondari kwenda Viwege, akasimamie barabara kuu nyingine kutoka Kampala kwenda Rada na nyingine kutoka Moshibaa kwa diwani kwenda Bomba Mbili. Akienda kuzisimamia barabara hizo, na viongozi wenzangu wengine mkamsaidia kiongozi wetu akapata barabara zile kwenye kiwango cha lami, tutakuwa tumeondoa changamoto zinazotukabili wakazi wa Majohe. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Kesho kwa umoja wetu tukapige kura kwenye Chama cha Mapinduzi ili tuweke mafiga matatu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Oye! Kingaru oye! Paskali njoo. Tosha, tosha. CCM oye! Majohe oye! Sasa mimi niseme maneno mawili alafu nimkabidhi mgombea. Kina mama pale nimeona zilivyotajwa zile barabara mmefurahi sana, sivyo? Majohe oye! Haya, walofurahia zile barabara wanyoshe mikono juu. Mheshimiwa diwani, mbona unanyosha kinyonge? Sasa mimi nataka niwaahidi watu wa Majohe, na kuna barabara ilitajwa ya Kampala. Tumeomba kwenye mkutano mkuu, mlitusikia eh? Nilimsimamisha mwenezi wa Temeke na tulimpa maneno yale tulimpa sisi. Tumeomba mradi wa DMDP. Mnanisikia vizuri? Nataka kuwahakikishia na nawahakikishia Kwa sababu mimi ni mmojawapo muasisi wa ule mradi Dar es Salaam, nikiwa mbunge wa Temeke na nikiwa mwenyekiti wa wabunge wote Dar es Salaam. Mradi wa DMDP tutaleta Majohe, msiwe na wasiwasi. Tunaomba chonde, tuko chini ya miguu yenu. Jana nimechati na mama, sina aibu kusema, akiwa Marekani, anauliza mwenyekiti wangu Mtemvu, Majohe kukoje? Nimemwambia mama, Majohe safi, na nimemhakikishia tarehe 17 Majohe tutashinda kwa kishindo. Tutashinda, hatushindi watu wa Majohe? Tutashinda. Sasa mimi nawaahidi barabara tutajenga kwa kila kiwango cha lami. Hatuna haja kuwa na wasiwasi. Mstahiki na mbunge wameongea hapa, wameshapata bilioni 2, sawa eh? Wao wataanza, mimi nitakuja nimalizie zote na mradi wa DMDP. Hatuna haja kuwa na hofu. Naomba muiamini CCM, mumuamini Paskali, mtupe kura zote, mumuamini Mama Samia. Mama Samia maneno yake menyoka, asemi maneno yalopinda pinda. Yuko Marekani lakini anazungumzia Majohe. Ni mapenzi makubwa sana. Na leo nikimtumia message nitamwambia ule uwanja wako mama uliokwenda kumwombea kura baba yetu mpenzi, Mungu alomtangulisha mbele ya haki, nimekwenda leo na leo tumefunga kampeni. Lakini jambo la pili, tulivyofungua kampeni, kesho yake nikaenda kutembea DAWASA. Nilisikia shida za maji nilivyoongea na mbunge. DAWASA wamewatengea pesa nyingine bilioni 32, nimemwambia mbunge leo, kwa ajili ya kusambaza maji. Kwa hiyo mbunge Jumatatu atakwenda DAWASA tena kutana na DG. Mwambie Mtemvu kaniambia kuna bilioni 32 zetu za maji. Kwa hiyo hatuna haja kuwa na wasiwasi. Tuna wasiwasi Majohe? Tutampa kura Paskali? Anatosha? Anatosha eh? Tulipozindua kampeni tuliambiwa Paskali anatosha. Mimi nikauliza anatoshaje? Nikaambiwa kwanza ana nyumba, jambo kubwa sana kwa binadamu. Nikaambiwa anaogombea naye hawamjui hata anapokaa. Ya kweli? Kina mama pale nataka ushahidi kweli? We mama uliosimama barabara. Asanteni, anatosha na chenji inabaki. Ana mke mmoja eh? Ana watoto? Basi barabara ananiambia ana watoto wanne, amekamilika huyu. Hey! Namuuliza kwenye maisha yako unao mpango wa kuongeza mke? Make Majohe tumeona kina mama wako wengi. Yeye anasemaje? Anasema atawasimamia tu vikoba na mambo ya maendeleo, lakini hataongeza mke mwingine. Amenambia hapa. Pascal oye! Anatosha? Mtampa kura? Tunyoshe mikono juu tutakampa kura. Tunyoshe mikono juu kina mama pale. Yeah. Tutampa kura. Haya, siasa ni maisha. Kesho tusicheze na maisha yetu. Tunaenda kutafuta kiongozi atakayetusimamia.
Ndugu wananchi, wale wakubwa shikamoni, wale vijana wenzangu mambo marhaba. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kukutana na nyie muda huu. Pili nishukuru sana uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Kwa kuwa nami kwa kipindi chote cha kampeni. Nashukuru sana. Pili, nishukuru wajumbe wa mkoa wa Dar es Salaam. Tatu, nishukuru mwenyekiti wa wilaya ya Dar es Salaam pamoja na katibu. Pia shukrani za pekee kwa mbunge wangu ndugu Jerry Silaa, tumekuwa naye katika kipindi chote. Zaidi ya yote pia niwashukuru madiwani wenzangu kwa kuwa na mimi kipindi chote. Naamini kwamba kesho mnakwenda kunipitisha kuwa diwani. Ndugu zangu, kura simtanipa? Nashukuru sana. Nashukuru sana. Niseme kwamba mimi naishi Majohe hii, changamoto zote za Majohe ninazifahamu kindakindaki. Kwa hiyo ninaombeni sana kwa kushirikiana na nyie wananchi pamoja na mbunge wangu, kama mbunge wangu alivyotolea ufafanuzi. Pia nashukuru na leo meya tena amekuja kuongeza. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wowote. Naombeni kura zenu, changamoto zote tashughulikia. CCM oye! Naombeni kura zenu, kesho mjitokeze kwa wingi. Ndugu zangu, naombeni kura zenu. Ndugu wananchi, naombeni kura zenu.
CCM oye! Sasa nichukue nafasi hii kwa upendo mkubwa kuwashukuru sana vijana wa hamasa. Nawashukuru, na mimi ni mwenzenu. Mimi bado kamanda wenu wa vijana. Maanake toka tulivyosimamishwa kimizengwe mizengwe hajachaguliwa kamanda mwingine. Kwa hiyo bado kamanda wenu kupitia mwenyekiti wenu Nasla nitawasaidia kadri ya uwezo wangu. Lakini washukuru sana wenye viti wote wa serikali za mitaa mkiongozwa na mwenyekiti wenu. Tumesikia upendo wenu, Mwenyezi Mungu awajalie, chapeni kazi. Lakini washukuru sana waheshimiwa madiwani kwa upendo mlioonyesha, mmetoka mbali, mmekuja kutuunga mkono. Na washukuru sana sana waheshimiwa madiwani. Lakini washukuru viongozi wote wa chama mliohudhuria hapa, viongozi wote wa chama. Lakini mwisho niwashukuru kina mama wote wa Majohe, kina baba wote wa Majohe, vijana wote tunawashukuru sana, na vijana wa hamasa tunawashukuru. Lakini washukuru viongozi meza kuu kwa kuja mkono. Mwenyezi Mungu wote awajalie turudi nyumbani, na leo rasmi tumefunga kampeni zetu mapema, tumchague Paskali wetu. Mwenyezi Mungu awajalie mrudi nyumbani salama. Asanteni sana.
Ishi hapo.